Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Jugo Media, hujambo? Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, tukikusomea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu siku ya leo Jumamosi tulivu kabisa. Uko nami hapa Dismas Moses nikuletee vichwa hivi vya habari vya magazeti ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Basi kabla ya kuanza kurasa za magazeti, nikukumbushe tu wewe mtazamaji wa Jugo Media kuweza kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako iliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa nasi karibu zaidi, lakini nasi tuweze kukupata kwa ukaribu zaidi. Lakini pia nikukumbushe una uwezo wa kuitegemeza Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 635 na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipopunguza. Lakini nikusihi sana uendelee kupitia peji zetu za Instagram pamoja na TikTok @JugoMedia na hapa hapa mjini YouTube ambapo tunakutana mara kwa mara. Basi karibu ungane nami katika kurasa hizi za magazeti siku ya leo. Na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi, habari kubwa kabisa nasema acheni kuisumbua Afrika, ondoeni mikono yenu Kongo. Ni hotuba ya Papa katika ziara yake nchini DRC, atahadharisha ukoloni wa kiuchumi, ataka uhuru wa Afrika kujitawala. Habari inatoka ukurasa wa 4. Tunamshukuru sana Baba Mtakatifu, amekuwa ni kiungo kizuri sana na cha upatanishi kwa nchi za Kiafrika, lakini kwa dunia nzima kwa ujumla. Tumeona ziara yake nchini Kongo ambapo ameondoka jana na kuelekea nchini Somalia. Kwa hiyo anaendelea na kazi yake ya kitume kuhakikisha nchi yetu inakuwa katika mikono salama na ya amani. Kwa hiyo tuendelee sana kumwombea, lakini pia tuendelee kujiombea wenyewe ili nchi zetu ziweze kuwa na amani na mshikamano. Nikiendelea basi ukurasa wa 13, habari inasema Ukatoliki unatosha, tuache nguvu za giza na imani potofu. Lakini ukurasa wa pili, Papa akutana na wahanga wa vita nchini DRC, na habari picha inayohitimisha kurasa hizi za mbele ni picha ya paroko wa parokia ya Moyo Safi wa Maria Unga Limited, jimbo kuu la Katoliki la Arusha, Padri Festus Mangwangwi kulia akipokea mshumaa kutoka kwa paroko wa parokia ya Sinoni Padri Henry Sawero, akiwa na pamoja na viashiria vya jubilei ya miaka 60 ya jimbo hilo. Viashiria hivyo vya jubilei ambavyo ni Biblia, mshumaa na msalaba vinatembezwa katika parokia za jimbo hilo. Hongereni sana wenzetu wa Arusha, miaka 60 si haba. Hongera sana kwa utume. Basi turejee kwenye kurasa za ndani za gazeti la Tumaini Letu, na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili. Papa akutana na wahanga wa vita nchini DRC, aonya kishawishi cha kuigawa DRC ili kuitawala, asema DRC iondokane na mahubiri ya chuki, uhasama na uchochezi. Lakini nikiendelea ukurasa wa tatu, Padri asisitiza ushiriki jumuiya ndogo ndogo, lakini Askofu Msimbe, wanandoa msitelekeze watoto. Wanandoa wito kwenu. Niendelee basi na ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 kumradhi. Habari inasema Papa acheni kuisumbua Afrika, lakini Askofu Rugambwa aridhishwa na ufaulu shule za watoto kutoka kaya masikini. Lakini wanandoa wavumiliane ni makala kutoka ukurasa wa 5, na tukiendelea na ukurasa wa 7 pia makala inasema, ukurasa wa 8 kumradhi, neno la Mungu linatuwajibisha tutunze mazingira. Naomba nirudie kwa msisitizo, neno la Mungu linatuwajibisha tutunze mazingira. Lakini pia makala nyingine ikisema jinsi utandawazi unavyodhoofisha imani. Tunapaswa kutumia vizuri utandawazi kama kutizama Jugo Media kama unavyofanya wewe mtazamaji. Hongera sana, good job, Mungu aendelee kukubariki. Lakini ukurasa wa 9 makala ikisema mafundisho ya kanisa kuhusu ndoa na familia, dhamira ya sakramenti ya ndoa, inapatikana ukurasa wa 9 makala hiyo. Lakini basi tuendelee na ukurasa wa 12, makala inayosema usiyoyajua kuhusu saikolojia ya afya ya akili, na tuhitimishe kurasa za ndani na habari na makala ya Kapu la Yesu inayosema urafiki wa kweli ni upi, inapatikana ukurasa wa 14. Hii inahitimisha kurasa za mbele na za ndani gazeti la Kiongozi. Na sasa tulinunue gazeti la Tumaini Letu kunako kurasa za mbele, nako habari kubwa kabisa nasema askofu aonya watu wenye nia ya kujiua. Habari inatoka ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 8, Papa atua Afrika asema bado ina uhuru wa kibendera. Kurasa wa 4 pia habari inasema askofu amulika Wakristo washirikina na wakatili, huku serikali yafafanua kuhamishwa wananchi Ngorongoro. Ukurasa wa 3. Na nihitimishe ukurasa wa mbele na habari picha inaonyesha picha ya askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Yuda Tadeusi Ruwaichi akipokea zawadi ya mbuzi kutoka kwa viongozi wa kamati mbalimbali za parokia mpya ya Mtakatifu Ambrosi IPTL Salasala jimboni humo wakati wa adhimisho La kusimikwa kwa Padri Paul Sabuni kuwa paroko wa parokia hiyo. Hongera sana kwa baba yetu Padri Paul Sabuni ambaye huwa tunakuwa naye anafanya kipindi cha ndoa yangu, anatufundisha mafundisho mengi kuhusu ndoa. Yeye yuko pale katika parokia mpya ya Mtakatifu Ambrosi IPTL pale Salasala. Hongera sana kwako, hongera sana kwa wana parokia ya Salasala. Nikiendelea basi kurasa za ndani, nikianza na ukurasa wa pili, wanaoishi imani yao hupata mafanikio, yamesemwa na Askofu Stefano Musomba, lakini padri tuenzi moyo mtakatifu wa Yesu. Niendelee basi na habari ukurasa wa 5. Ukurasa wa 4 nasema wanandoa waaswa kujisadaka, huku ukurasa wa 5 viongozi wa jumuiya ndogo ndogo wafundwa, na wana haki ya kufundwa kweli, kwa maana wanaliongoza kanisa la Mungu katika ngazi ya jumuiya ndogo ndogo, wanapaswa kufahamu baadhi ya mambo. Basi turejee kwenye kurasa za habari kutoka habari za kimataifa. Habari kubwa kabisa inasema wakimbizi waguswa na ziara ya Papa. Habari inatoka Juba nchini Sudani ya Kusini. Lakini kanisa laanzisha kituo kipya cha redio. Habari pia kutoka Juba, Sudani ya Kusini. Askofu Henry Odonya asimikwa. Habari kutoka Kitale nchini Kenya. Lakini wamisionari watakiwa kutangaza Injili kutoka Lilongwe nchini Malawi. Habari kwa ufupi, jimbo Katoliki Mpika laanzisha kiwanda. Habari kutoka Mpika nchini Zambia. Hongera sana kwa ubunifu huu wa kuanzisha kiwanda. Jimbo kumiliki kiwanda ni hatua kubwa sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia katika shughuli zenu za kitume. Nikiendelea ukurasa wa 8, habari kutoka Vatican, Papa Afrika bado ina uhuru wa kibendera, ukoloni mamboleo bado mwiba mchungu, kutoka Kinshasa nchini DRC. Niendelee basi na ukurasa wa 11 na makala inayosema miaka 29 ya uinjilishaji Radio Tumaini. Hongera sana kwa chombo chetu hichi cha kanisa Katoliki Radio Tumaini, wao wanatimiza miaka 29. Nasi pia tutakuwa na misa ya shukrani siku ya tarehe 18 tunatimiza miaka 4. Kwa hiyo hawa ni mama zetu, mama zetu, mama zetu kabisa ambao wametulea na wameendelea kutulea sisi wana Jugo Media, wanatimiza miaka 29. Hongera sana kwao, happy birthday to you Tumaini Radio. Tuendelee basi ukurasa wa 14, makala pia inayosema tafiti muhimu katika miti na dawa barani Afrika. Lakini nihitimishe na ukurasa wa 19, makala ya watakatifu inayosema Mtakatifu Brasi, askofu na mfia dini, tiba maombezi ya wagonjwa wa kinywa. Basi habari hiyo inahitimisha kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu, na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani. Lakini nikukumbushe tu wewe ambaye unatizama na unatamani kuitegemeza Jugo Media, lipa namba ni 50 54 635. Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipopunguza. Kwenye kurasa za michezo na burudani yako mengi, na nikianza na kubwa kabisa nasema Simba yaipa maswali Singida Big Stars nyumbani. Mambo yalikuwa ni jana. Yaipa maswali mengi Singida Big Stars, timu ambayo imeonekana imekuwa ni king'ang'anizi katika timu hizi mbili kubwa nchini Tanzania, Simba na Yanga, wamekuwa bado wakizidi kupepesa pepesa kwa kilabu hichi cha Singida. Mambo si mazuri na wala si mabaya. Wa Brazil wa Singida wameendelea kukichafua vibaya mno. Lakini ikiendelea pia habari nyingine anasema Aziz Ki azidi kupikwa nafasi ya Faisal Salum. Mambo sio mabaya pia, Aziz ameendelea kujaribu kuzibaziba lile pengo la Faisal pale klabuni Yanga. Mambo si mabaya. Lakini pia urafiki wa Arteta Guardiola hautabadilika. Hiyo inahitimisha habari za michezo na burudani gazeti la Kiongozi. Lakini ukurasa za nyuma michezo na burudani gazeti la Tumaini Letu, habari kubwa kabisa inasema sakata la Feitoto, wadau wataka auzwe. Hata mimi pia nasema pia auzwe tu, kama inawezekana auzwe. Hao wachezaji huwa wakati mwingine wakiona wanabaniwa baniwa sana wanaweza wakaleta mushkili uwanjani, kashangaa mtu ana mechi hata 20 hajashinda goli. Kwa hiyo auzwe tu, auzwe. Au wewe mtazamaji unasemaje? Unaweza kucomment hapo chini. Lakini pia nikiendelea habari nyingine nasema Maugo amtaka Mandonga. Huyu ni mpambanaji bondia Mada Maugo anasema yeye anamtamani Mandonga ili aweze kumfundisha ngumi. Haya bwana, lakini nihitimishe kurasa za michezo na burudani gazeti la Tumaini Letu na habari inayosema Baresi aahidi kuinyanyua Prisons. Prisons wanasema watanyanyuliwa na Baresi, kocha wao mpya. Sijui, tunasubiri tuone, maybe wanaweza wakapanda panda katika mechi zao walizobakia nazo, wakaja hata kuipiku Simba na Yanga wakawa wao kileleni. Sisi tunasubiri kuona.
Basi hii ilikuwa ni habari inayohitimisha kurasa magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu, lakini inahitimisha kurasa magazeti kwa siku ya leo. Nikushukuru sana wewe ambaye umeungana nami kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati ya kipindi hiki, lakini nikukumbushe tu kuwa kesho ni siku ya Dominika, tutakuwa maeneo mbalimbali. Usisahau tu kuwa tutakuwepo katika viwanja vya Kigamboni pale parokia ya Kibada. Mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo hakikisha unaandaa bando, kwa maana utume unaendelea. Jugo Media, injili kiganjani mwako. Tutaendelea kuwa maeneo mbalimbali, tunakusihi uendelee kuwa nasi hapa ndani ya Jugo Media, maadhimisho ya misa takatifu kutoka parokia mbalimbali mubashara kabisa. Unaweza kushiriki nasi ndani ya Jugo Media. Na bando lako tu, hakuna malipo yoyote ya ziada. Na wewe ambaye unahitaji kuwa karibu zaidi na sisi, unaweza kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako iliyoandikwa subscribe. Haina malipo yoyote na wala haina gharama zozote, bali itakuwezesha wewe kuweza kuwa karibu zaidi na sisi, lakini nasi kuweza kukupata kwa ukaribu zaidi. Lakini pia unayo nafasi ya kuweza kuitegemeza na kuichangia Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 63 5, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipopunguza. Basi nikushukuru sana kwa muda wako na kuwa nami. Kwa majina naitwa Dismas Moses na nyuma kamera ni Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.